Wasallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie sote afya na wazazi wetu na Waislamu wote kwa jumla, amin ya rabbal alamin. Tulimaliza Suratul Maun na leo Suratul Quraish. Ndugu zangu Waislamu, Suratul Quraish inajulikana kwa suratu Liila fi Quraish na ina aya 4, na kwa taratibu ya mushaf ni sura ya 106, lakini kwa taratibu ya kuteremusha sura ndani ya Qur'ani ni sura ya 29. Iliteremuka baada ya suratu Tin, wa Tin wa Zaitun. Wanaikhtilafiana wanachuoni, je, suratu Quraish na suratu Fil ni sura moja ama ni sura mbili tofauti? Baadhi ya ulama wanasema ni sura moja, ni continuity ya suratu Fil, inaendelesha suratu Fil. Kuna hadithi ilikuja ani ibn Amr ibn Ma'mun anasema salaina ma'a Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu fasalla bina fi rak'ati al-ula wa tini wa zaitun wa fi thaniya alam tara kaifa fa'ala rabbuka wa liila fi Quraish. Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alituswalisha kwa sura ya watini wa zaitun, na raka ya pili akatusalisha na sura ya alam tara kaifa fa'ala rabbuka na liila fi Quraish. Watini wa zaituni yote ni suratu tin, lakini wakati alisema kwa raka ya pili akatusalisha na alam tara kaifa fa'ala rabbuka na liila fi Quraish. Hizi ni sura mbili tofauti. Sasa ikamaanisha kama kuna kuja iltibas, kuna kuja confusion. Je, hivi alisema watini wa zaituni kwa raka ya kwanza na akasema na raka ya pili akaswalisha alam tara kaifa fa'ala rabbuka na liila fi Quraish, inamaanisha hii nayo ni sura moja, kwa kuwa watini wa zaituni ni sura moja. Lakini waulama wengi wanasema ni sura mbili tofauti, na dalili ni sura mbili tofauti kwa kuwa kila sura inaanza na nini? Na bismillahir rahmani rahim. Na suratu Quraish, ndugu zangu Waislamu, Quraish ni jina ya kabila. Hii Quraish inatajwa ndani ya Qur'ani mara moja peke yake, tena kwa hii sura, na ikapewa hii sura suratu Quraish. Limadha sumia Quraishun Quraishan? Kwa nini wameitwa Makuraishi Quraishan? Wenye kuchuma mali, wenye kukusanya mali. Na baadhi ya wanachuoni wanasema akiwemo Ibn Abbas, inatokana ile Quraishin inatokana na Kirshin. Kirshi maana yake nini? Reke nafikiri ni samaki mkubwa, kazi yake ni kumeza, chakula yake ni kumeza samaki ndogo ndogo, ni reke. Asi balene. Si balene. Si balene. Kuna balene na kuna reke, ni tofauti. Na reke ndio kazi yake na kula samaki. Chakula yake ni samaki. Na hii sasa ni reke, na ndio kwa Kiarabu inaitwa kirsh. Kirsh. Sasa wanasema neno Quraish inatokana na hii kirsh, kuonesha kama ni kubwa samaki, ni kubwa samaki na kazi yake ni kumeza, yani ni kula, ni kuenea masamaki, yani inafunga masamaki zote. Na wakapatia basi wakapewa hawa jina kutokana na ule utukufu waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukuza hawa Makureish. Kwanza ni kabila inapewa sura ndani ya Qur'ani, na mbali na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwanza kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha utukufu yao na jinsi ilikuja. Mwenyezi Mungu kwanza anawajalia wanatajwa ndani ya Qur'ani. Mbali na kutajwa ndani ya Qur'ani, ndio kuna vitu vibaya navyo vinatajwa ndani ya Qur'ani, Firaun, Abi Lahabi wako ndani ya Qur'ani. Mbali na hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha utukufu wao ndani ya Qur'ani. Hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna Allah astafa kinanata min bani Ismail wastafa min kinanati Quraishan wastafa min Quraishin bani Hashim wastafani min bani Hashim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa katika kizazi ya Nabii Ismail, akatukuza kizazi moja katika vizazi ya Sayyidina Ismail, akatukuza kizazi ya Kinana.
Na ndani ya kizazi ya Kinana akatukuza Makuraish, na ndani ya kizazi ya Quraish akatukuza wanani? Bani Hashim. Na ndani ya kizazi ya Bani Hashim akamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye hivyo hivyo ni katika Bani Hashim, anatokana na Bani Hashim na katika Makuraish. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liila fi Quraish, anasema kwa mazoea waliokuwa nayo Makuraish, au tunaweza tukafasiri kwa mazoea Mwenyezi Mungu kawazoesha wanani? Makuraish. Ni mazoea gani? Liila fihimu rihlata shitai wa saif, safari walizokuwa nazo, walikuwa na safari siku za baridi na safari siku za joto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwabariki hawa Makuraish kwa kuwa ila fihimu rihlata shitai wa saif, walikuwa na safari ya kila mwaka miezi 6 wanaelekea kusini. Kusini ya Maka ni wapi? Ni Yemen. Kila miezi 6 wanaelekea kusini ya Maka, Yemen, kibiashara. Na ni siku za nini? Na ni siku za baridi. Na siku za joto wanaelekea wapi? Sham. Miezi 6 ilikuwa ni miezi 6 wanaelekea Yemen, na miezi 6 wanaelekea siku za joto wanaelekea upande za Sham. Sham ni wapi ndugu zangu Waislamu? Sham ni Syria, Jordan, yani Syria, Jordani na Palestine na Lebanon. Hizo ndio zinaitwa Sham. Mwenyezi Mungu anawafahamisha nini? Anaendelea kuwafahamisha faliyabudu rabba hadha albayt. Mwenyezi Mungu anawakumbusha nao wamwabudu Mola wa mwenye nyumba hii, wamwabudu Mola mwenye nyumba hii. Nyumba gani? Al-Kaaba. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwatukuza hii kabila ya Quraish, walikuwa ni kabila inajulikana kwa biashara sana, na biashara yao ilikuwa na baraka ndani yake, na ile baraka tunavyojua sisi wote inatokana na dua ya Saidina Ibrahim, aliwaombea dua. Sasa walijulikana sana na utukufu ikiendelea kuongezeka wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia Al-Kaaba. Al-Kaaba ikawa njo katika mji wao, wao njo wanaulinda, wao njo wanaikontrole ile Kaaba. Sasa walikontrole kabla hata kabla Uislamu, naam, kabla ya Uislamu, kwa kuwa Al-Kaaba ipo na kuna ibada za hija zinaendelea kuanzia hata kabla ya Uislamu. Lakini hija walikuwa wakifanya wa kabla ya Uislamu ni hija tunafanya leo? La. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema khudhu anni manasikakum, anasema chukueni ibada zenu, mfumo wa ibada zenu za hija kupitia kwangu. Yani mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio inatufunza jinsi ya kutekeleza hija. Lakini wao walikuwa wakifanya hija namna gani? Sasa makabila zote za Waarabu kila mwaka walikuwa wanakuja kufanya hija, lakini hija yao ilikuwa namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ndani ya Qur'an, anasema wama kana salatuhum inda albayti illa mukaa wa tasdiya, yani ibada zao kwenye Kaaba ilikuwa nini? Watu wanafanya maibada wako katika hali za uchi, za kulalamika, za kupiga makofi, za kujipiga piga katika mwili, ndio ilikuwa ibada zao. Ndio Mwenyezi Mungu anazisifu ndani ya Qur'an. Basi ilikuwa Waarabu wote wakiheshimu hawa Makuraish kwa kuwa hizo watu wote wanaangalia hawa ndio wanachunga ile nyumba tukufu. Na Al-Kaaba, ndugu zangu Waislamu, tulivyozungumzia katika siku zilizopita, Al-Kaaba ilijengwa na wanani? Na malaika, sio Nabii Ibrahimu tunavyodhani sisi ni Nabii Ibrahimu kajenga Al-Kaaba. Nabii Ibrahimu katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafafanua kutuonesha kama Nabii Ibrahimu alikuja ni kuirudishia mapilie zake, ile maukuta zilikuwa zimeanguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Mola mwenye nyumba hii, alladhi at'amahum min ju', Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kawapa chakula baada ya kuwa na njaa. Inajulikana nchi za Waarabu ni nchi ya desert, nchi ya jangwa, hakuna maji, ni tabu, mvua huenda wanapata mara pili kwa mwaka mzima, lakini wanaishi kidhiki. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa utukufu, na ile hali yote tunaweza tuka imagine ni hali ngumu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anawarahisishia chakula, anawapa chakula kwa wingi, anawapa kila kitu kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatoa katika hali ya njaa waliokuwa nayo na umaskini waliokuwa nao, wanakuwa matajiri. Hata inasemekana kutokana na jinsi walikuwa na uhodari wa kufanya biashara, kulikuwa hakuna Mkuraishi yoyote alikuwa maskini. Makuraishi wote hakuna yeyote alikuwa maskini. Hivyo hivyo Waarabu walikuwa wakiheshimu, ilikuwa najua makabila wa Waarabu wengi waliinukia, kazi yao ni nini? Ni kwenda kupora watu mali ili wapate utajiri. Walikuwa wanajulikana sana, lakini kila wakimpata huyu ni katika kabila ya Quraish, huyu anatoka Maka, moja kwa moja hawawezi wakamgusa wala mheshimu. Yaani kama jinsi katika mila zetu tukamuona mfalme, tukamuona mwami, tukamuona kiongozi chef coutumier, hivyo heshima tunampatia yeye na watoto zake na watu wote. Ndio hivyo hivyo walikuwa Waarabu wote wakiheshimu wanani? Wakiheshimu Makuraish. Alladhi at'amahu min ju', na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaneemesha baada ya kutoka kwenye dhiki ya majaa na misukosuko ya mitihani ya umaskini. Wa amanahu min khawf, na Mwenyezi Mungu vile vile akawasalimisha. Mwenyezi Mungu akawasalimisha kutokana na hofu. Hofu ya nini? Hawakukuwa na hofu ya nafsi yao. Baada ya Mwenyezi Mungu kuisha kuwapatia ile utukufu, Makureish hawakuwa na hofu nafsi zao, mali zao, safari zao na nini na katika familia zao. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawagarantia, anawapatia dhamana ya ile amani. Na ndugu zangu Waislamu, neema ya amani ni neema iliyokuwa kubwa sana, na ni neema ya kuthamini, na ni neema ya kuhifadhi. Ndugu zangu Waislamu, angalia dua ya Nabii ala Ibrahim, aliombea watu wa Maka, akapartikilie na watu wa Arabu wote en general, anaombea dua, anasema nini? Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati rizqan. Anaambia Mwenyezi Mungu, anasema Nabii Ibrahim anamwomba Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu awaruzuku, awape riziki, awaruzuku watu wa Maka. Kitu ya kwanza nini? Akaanza na amani. Kitu ya pili akanini? Akawapatia wapate, wasikose, wapatie riziki, afungulie milango ya riziki. Hapa tunapata mafundisho gani ndugu zangu Waislamu? Tunapata mafundisho ya neema ya amani. Wewe unaweza kuwa una kila kitu lakini ukakosa neema ya amani, ni kama huna chochote. Na njoo hivi inatakikana wakati Muislamu Mwenyezi Mungu anakupatia amani ya afya, amani mji unakaa kuna amani, hauna misukosuko yoyote, hauna matatizo yoyote, unaishi vizuri, ni kuhifadhi ile neema. Kipindi unapohifadhi neema ya amani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidisha. Mwenyezi Mungu ataendelea kuhifadhia neema. Juu leo inaweza kuwa kama alivyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, anasema man kana minkum amina fi sirbihi wa muafati fi jasadihi wa indahu kuti yawmihi fakaannama hirza lahu dunya bi adhafiriha. Sallallahu alaihi wa sallam. Mtume anasema mtu yoyote atakuwa iko na neema ya kuwa na chakula ya siku ngapi? Siku moja. Yani leo ana garantire chakula yake ya kula leo peke yake, na hana matatizo ya afya. Afya yake alhamdulillah mzima na afya. Mtume anaanza kwanza, ana amani katika mji anaishi, anaishi kwa amani. Ya pili, ana chakula ya mwili yake haina matatizo yote, ana afya yake nzuri. Na ya tatu, ana chakula ya siku moja. Mtume anamkonsidere mtu mwenye anakusanisha mambo matatu hayo. Mtume anasema huyu ni kama anamiliki dunia nzima. Na unaweza kuwa na hizo zote neema hizo zote, lakini ukakosa neema moja tu iliyokuwa kubwa, na ni neema ya amani. Sehemu unaishi wewe, tia kila kitu ndani ya nyumba, jenga manyumba vile ya Goma unavyotaka, au ndani ya Kongo unavyotaka, jenga manyumba unavyotaka, kisha vita ingie ndani ya Goma, zile nyumba zitakuwa na thamani yote. Uwe na provision ndani ya nyumba kiasi uko nayo ya mwezi mzima, ingie vita, ladha ile chakula hutapata ladha ile chakula. Ndugu zangu Waislamu, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Quraish inatufunza sisi kuhifadhi neema ya nini? Neema ya amani, neema ya afya, neema ya kushukuru Mwenyezi Mungu, ya riziki anayotuneemesha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila tunahifadhi hizi neema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuzihifadhi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kila anahifadhi neema anazidisha.
Wala in shakartum la azidannakum, hivyo Mwenyezi Mungu alizungumza, na kila unaposhukuru kwa kuhifadhi hizo neema, basi Mwenyezi Mungu anakuwa anazizidisha. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.